Asante sana kwa kujiunga na sisi. Hii ni official au Fiden official kupitia YouTube yako. Mimi naitwa Fiden Filbert ambaye nakuletea Nyumbani Tips. Hizi ni Nyumbani Tips, tulikuwa tunaelezea kuhusiana na kilimo au garden au bustani yote ambayo unaweza ukaipanda nyumbani. Hichi ni kilimo ambacho kinakuwa simple. Hii garden tips inakuwa inakusaidia wewe kutengeneza garden yako nyumbani. Aidha unaweza kuwa unavutiwa na vitu fulani au unaenda kununua vitu fulani sokoni, aidha maparachichi, mapapai, matunda tofauti tofauti. Lakini ushawahi kujiuliza kwamba kuna matunda mengine ambayo unaweza ukayatengenezea bustani nyumbani, aidha kwenye kopo au kwa kupanda mche mmoja, lakini ukaja kuletea matunda mengine. Tumeshaona matunda mengi ambayo tumekuelezea kupitia YouTube channel yetu ya Fiden Official. Asante sana kwa wewe kama umesubscribe account yetu na kuendelea kutupatia content zetu. Tunapenda maoni yako ambayo umeyatoa hapa, tunapenda tuwasaidie, au katucheki katika namba zetu za WhatsApp ambazo zinapita hapo kwenye description chini. Ukicheki hapo na tucheki hapo, tunakuwa tunaenda sawa kwa maoni yako na vitu vingine. Kilimo ni kitu kizuri sana ambacho unaweza kukifanya nyumbani na kinavutia. Unaweza ukaitengeneza ikawa garden yako ambayo ni ya maua na vitu vingine vingine ambavyo vinakuwa vinahusika. Leo nimekuletea kilimo cha papai ambayo ni papai ya miti mifupi. Miti mifupi inamaanisha kutoka sentimita futi 3 hadi 4 unaweza ukavuna papai lako. Umeweza kuona picha nyingi zikitokea katika mitandao na umetamani hicho kilimo, lakini hicho kilimo kinakuwa kina hatua za kukifanya. Na pili, uzuri nilichokuletea ni teknolojia ambayo inakufanya wewe kutumia hicho kilimo bila kupanda mbegu au mche. Unaenda katika tunda lenyewe au mti wenyewe ndio unatoa miche kupitia mti. Na pili, unaweza ukavuna matunda yako ndani ya miezi 2 au 3 ukaanza kula matunda yako bila kufuatilia, bila kusubiria na kukuza ule mche. Ungana nami Fiden Filbert na kuletea makala hii, na leo tunaenda kuangalia hatua 5 za kutengeneza mpapai ambao umeutoka katika mpapai wenyewe, vile vikonyo vya mpapai tumefanyia binding huo mpapai na tumeutoa na tumeutengeneza katika vitalu vyetu. Asante sana kwa kuendelea kutazama, usisahau kusubscribe. Hebu tujiunge tuangalie jinsi ya kufanya hivyo. Na pili, wiki ijayo nitawaletea jinsi ya kutengeneza mbegu bora ya mapapai. Huu ni mpapai wa asili, si wa kisasa, ambao umejiotea hapa. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza mbegu ya papai kutoka kwenye mpapai wa asili, na mpapai wako ukaenda kuota kwa vizuri na ukatengeneza mapapai ambayo ni jike sio dume. Kumbuka ukienda kutengeneza mapapai, kuna mapapai unaweza ukapata dume au jike. Jike ndio linatoa mapapai kama haya, dume linatoa zile kamba. Kama umenielewa, asante sana, acha comment yako na tujiunge na darasa la leo. Mimi naitwa Fiden Filbert. Usisahau kusubscribe account yangu ya Fiden Official tupate content zote kuhusiana na burudani, siasa, elimu, fursa na vitu vingine ambavyo vinakuja. Pia kumbuka Azimio la Vijana Tanzania au Kagera, tunaanzia Kagera, linarudi muda sio mrefu. Kwa hiyo tutaenda kupata tips, tutaenda kupata knowledge, education na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinatuzunguka sisi ili tupate fursa kupitia Azimio la Kagera. Nisikuchoshe, ungana nasi.
Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupanda mti wa papai kama garden ya nyumbani. Karibu sana katika Nyumbani Tips, na hapa tutajifunza vitu vingi, technique au njia za kisasa ambazo kama wewe nyumbani unakuwa una sehemu ndogo au umepangisha au nyumba sio ya kwako, unaweza ukatengeneza garden yako, lakini garden inayohama, garden yani mobile garden ambayo inahama. Ukihama kwenye chumba fulani ukaenda nyumba nyingine, au unaweza ukahama na garden yako, sio kwamba vile vitu unavimwachia yule mtu. Kwa hiyo unaweza ukapanda garden yako vizuri na tukawa unakula matunda yako mwenyewe, au unaweza ukayauza hata nyumbani au kwenye magenge tofauti tofauti. So karibu sana katika Fiden Official, usisahau kusubscribe account yetu na tukaenda sawa zaidi. Leo tunaangalia vitu vitano ambavyo vinaweza kusaidia tukapanda mpapai wetu na ukaota ndani ya miezi 3 tukaanza kula matunda na tukawa tumefurahia hayo matunda zaidi. Cha msingi, kama umeona hii content ni nzuri, usisahau kusubscribe, tucheki katika namba zetu ziko chini ya description hapo, ukaacha maoni yako. Pia unaweza kucheck katika namba zetu za WhatsApp, na pia tukitaka mbegu, miche na ushauri tofauti tofauti kuhusiana na kilimo na vitu vingine vingine ambavyo biashara na vitu vyote ambavyo tutakuwa tunavielezea kupitia content za channel yetu ya YouTube. Mimi naitwa Fiden Filbert, karibu sana. Na vitu vya kuzingatia hapa, vya kwanza navyo tunabidi tuwe tuna kisu, mfuko wa plastiki, yani mfuko wa plastiki ambao tutakuwa tumewekea uchafu wetu, kamba, kiliba na uchafu wa miti. Uchafu wa miti naozungumzia ni ule uchafu ambao unatumika katika kukata miti, na ukiwa umeenda kukata miti, kuna mashine inatumika kukata miti inaitwa chainsaw. Chainsaw ikikata miti, kuna ule uchafu unabaki kama vumbi la miti. Lile vumbi ndo linahitajika kwa ajili ya kutunza unyevunyevu na maji, ndo inasababisha mizizi yote. Utakuja kuona katika picha au video ambayo nimeambatanisha hapo katika kilimo cha papai katika Garden Tips ya leo kupitia official Fiden, Fiden official. So karibu. Kitu cha kwanza tunabidi tuzingatie katika tunachagua mti. Mti ambao unabidi uchague ni mti ambao una vikonyo au mti ambao una matawi ambayo yamegawanyika, sio mpapai ambao umenyooka moja kwa moja. Na pia cha pili kuzingatia hapo ni kuangalia mti kama ni jike, sio dume. Tafuta mti jike ambao unaweza ukazaa matunda, sio dume. Na mti dume ambao hauzai matunda ni kama huu hapa naokuonyesha katika video, na jike ni huu hapa ambao unauona nimesimama mbele yake hapa. So tafuta mti wa asili ambao ni jike. So tuanze kwa kuangalia huo mti, tutatafuta vikonyo ambavyo vinahitajika, aidha vio vina matunda au havina matunda, lakini hakikisha kile kikonyo kinaweza kuzaa, kishaanza kutoa ua au kutoa tunda mojawapo. Kwa hiyo tunaweza kama kina matunda mengi tunayapunguza yale matunda. Pili, tunaenda kukata, tunakata nusu ya mti wa papai mwishoni mwa maungio, na pia uchukue karatasi yako ya nylon. Tukishakata nusu ya kiungio kama unavyoona hapo, tunavisha hiyo nylon. Kwa nini tunavisha hiyo nylon? Nylon tunaivisha ili iweze kutoa mizizi kwa urahisi zaidi. Hiyo plastiki unabidi uiweke katikati kama unavyoona kwa urahisi. Na njia ya pili, unachukua hayo vumbi ya uchafu wa miti. Kwa nini tunatumia vumbi ya uchafu wa miti? Kama nilivyokueleza mwanzoni, hiyo inasaidia kutunza unyevunyevu. Kwa hiyo unachukua unatia kwenye plastiki yetu kama unavyoona, unaikata katikati, unaweka kwenye jeraha la ule mti ambao utakuja kutoa baadaye mizizi. Hakikisha kuwa umebana vizuri huo mti, na pili umeufunga kamba kama ulivyokuwa unaona hapo awali, ili upepo ukija usije ukakatika ule mti. Pili, tukishaangalia huo mti ukaingiza unyevunyevu, unakuja kuangalia, utaona mizizi imeshaanza kutoka, utaona mizizi imeshaanza kutoka hatua ya tatu. Hiyo hatua ya tatu utachokifanya ni kwenda kuukata huo matawi chini ya ule mzizi, kata matawi chini ya kile kikonyo ambacho kutakuwa umekikata vizuri kama unavyoona katika hiyo video. Na utauchukua huo mti vizuri na utaukata ile plastiki, utaipasua ile plastiki katikati na utaona mizizi imetokea. Na mwisho kabisa, ambao ni hatua ya tano, unaenda kuweka katika kiriba. Hicho kiriba hakikisha kina matundu chini, na pili unakiweka katika udongo, unapakia udongo kama unavyoona hapo katika video. Na ukishamaliza kupakia udongo wako, hatua inayofuata ni kwenda kuupanda huo mche katika aidha ndoo au ardhi. Kama una ndoo kubwa unaiupanda, lakini ndoo iwe kubwa, hakikisha ndoo yako ni kubwa kweli, isiwe ndoo ndogo, kwa sababu miti ya mapapai inahitaji uwe na eneo kubwa kwa sababu ya mizizi. So tukishafanya hivyo, tunasubiria baada ya miezi kadhaa, kwa sababu ule mti unakuwa umeshakomaa na umeshaanza kutoa matunda. Cha msingi tulikuwa tunatafuta mizizi itoke katika ule mti. Kwa hiyo tumeipata hiyo mizizi na tumekuonyesha hiyo teknolojia ya kupata hiyo mizizi. Na usishangae kuona haya matunda yanatumika sana sehemu nyingi sana ambazo zina nanili watu wameshaigundua hii teknolojia. Kwa hiyo nimekuletea, kama we ni mara yako ya kwanza kuiona hii teknolojia, hebu jifunze. Kama umependa subscribe, kama unaweza ukashare hii video kwa wenzako waione zaidi na zaidi kupitia YouTube channel yetu. Ninaitwa Fiden Filbert na hii ni Fiden Official, na hii ni Nyumbani Tips au unaweza kuita Garden Tips kupitia kurasa yangu ya YouTube.